Nani sasa ndugu yangu? Hemu naomba nisogeze mpaka kwenye lile gorofa pale ndo uniache pale.
Ah, mimi ndo ninakosea. Si safari nasema ni mwisho hapa.
Ah, ndo maana nikasema naomba nisogeze mpaka ni lile tu gorofa hilo unaliona. Nisogeze pale kwa sababu ukinishusha tu pale mimi ndo getini naingia ndani. Nakuomba tu nisogeze pale ndugu yangu.
Sasa sijaelewa au mimi ndo nachanganya. Umerequest tena?
Ah, safari ile ile, lakini sasa naona sio mbali, yani ni wewe tu kunisogeza mpaka pale. Washa tu gari, sio ile pale nyumba, umeona lile gorofa lile? Chini ile nyumba geti jeusi lile, mimi ndo naingia hapo. Kwa hiyo naomba nisogeze tu mpaka pale mimi niingie ndani tu ili
Samani wewe unakaa wapi?
Ndo lile gorofa nakwambia pale chini pale kuna Geti jeusi lile, mimi pale ndo nyumbani.
Lile geti jeusi.
Pale ndo nyumbani kwangu
Basi mimi nashukuru kupafahamu.
Eh.
Nashukuru nimepafahamu.
Alafu pia pale mbele kuna njia inatoka pale. Unaweza ukanishusha tu pale wewe ukatokea ile ya kule barabarani.
Ah, nyingine hii huku inatoka, nyingine ile pale nyuma inatoka. Mimi nashukuru kwa sababu nimeshapafahamu, wewe ungeenda sasa kwako.
Ni ndo maana nikasema tutoke huko kwenye nani, ni kweli safari. Angalia hapo kwenye ramani utaona.
Kaka, unajua kusoma? Kusoma unajua vizuri?
Eh, niko sawa.
Nisaidie kusoma hapa. Hiyo trip inasemaje?
Si haya maandishi makubwa.
Eh,
Safari yako imeishia hapa.
Basi.
Ndio maana nikasemaje, na kuomba ndugu yangu, sisi ni binadamu. Huwezi jua kesho tutakutana wapi. Wewe ni dereva, mimi ni mwalimu. Huwezi jua tutakutana wapi na tutasaidiana kwa misingi.
Sasa samahani, unavyosema haujui tutakutana wapi, kazi yako unaijua, manake sehemu tutakazo. Kwani wewe ukirequest tena hatukutani?
Tunakutana kwenye gari, ndio najua.
Haya, wewe mwalimu, mimi tutakutana wapi? Si ni kwamba utakuwa mwalimu, kama ni watoto wangu utawafundisha.
Ehe, ndo wao sasa. Utakuta mwanao labda umemleta shule na mimi ndo mwalimu, ndo tunavyokutana ndo undugu.
Sasa ndo nasema, kwa hiyo wewe ukiwa mwalimu alafu unamfundisha mwanangu, ni kipi utabadilisha? Yaani akifeli utamfaulisha au akifaulu utamfelisha? Au unaweza ukaja akaja bila uniform ukamruhusu asome uchi.
Ah, hiyo haiwezekani.
Ni nini sasa? Au utakuwa unampatisha hata akikosa?
Ah, haiwezekani pia. Yaani nasema ule ukaribu.
Au michango utakuwa unamtolea wewe?
Ah, hiyo ni ngumu, haiwezekani.
Sasa ndo najiuliza utamfanyia mitihani?
Haiwezekani.
Sasa ni kipi yani utakachofanya? Hem, niambie wewe, wewe utakachofanya ni kipi kwa huyo binti yangu au kijana wangu akija hapa?
Sasa sio issue ya ualimu tu, mimi pia naweza nikawa labda mfanyabiashara, nauza nani sokoni.
Sasa ndo najiuliza utanipa ndizi bure au ni nini yani? Utaniambia kuna sehemu njoo uchukuage matunda au?
Hiyo haiwezekani. Yaani nasema ule
Sasa kinachowezekana ni kipi? Yaani ubinadamu hapo uko wapi?
Yaani kuna vitu vingi, wewe una gari na mimi siku moja naweza nikawa na gari. Tukakutana njiani Lakini tukikutana ndo ubinadamu unapoonekana.
Kabisa inawezekana. Sasa haya, wewe una gari, mimi na gari, tumekutana barabarani, ubinadamu hapo uko wapi? Ni kwamba wewe utapakiza gari langu kwenye gari lako au utalivuta gari langu hata kama zima, au utanimiminia mafuta kwenye gari? Maanake sasa unataka yani ubinadamu hapo utakuwa ni upi? Au hata kama gari yangu halina pancha utaziba hivyo hivyo. Yaani ni nini utafanya sasa? Wewe una gari, mimi na gari.
Basi achana na magari.
Eh.
Mimi naweza nikawa, wewe si una nyumba leo, pale mimi nakaa mimi. Kesho na wewe unaweza ukawa una nyumba. Sawa. Wote tukawa wewe una nyumba na mimi na nyumba. Au labda tusemee nimejaribu kuweka kitu kimeshindikana hapo. Mfano labda wewe una labda una nini?
Mfano upi sasa? Maanake unataka yani mfano upi? Wewe unataka kwenda wapi?
Naomba nisogeze pale ndugu yangu, mpaka nimeshapotea nilichokuwa nataka.
Ndo nasema pale.
Naomba nisogeze pale kwenye lile geti jeusi, nishushe pale mimi niingie ndani.
Safari ilikuwa inaishia wapi?
Safari mimi bado inaendelea, lakini huko kwenye utaratibu ni kweli inaishia hapa.
Sasa utaratibu kwa nini tusiendelee kuufuata?
Naomba tuuvunje turudi kwenye ubinadamu.
Basi mimi nataka tuuvunje ubinadamu turudi kwenye utaratibu. Kama maamuzi ya kuvunja tunayo wenyewe, tuvunje ubinadamu turudi kwenye utaratibu. Mimi naomba tusome kwa pamoja hapa. Soma, tusome kwa pamoja wote. 1, 2, 3. Ehe. Safari yako imeishia hapa. Tena turudie. Safari yako imeishia hapa. Haya, nini unahitaji?
Naomba hemu izime simu hii tusiongelee. Tuongelee sasa ubinadamu. Yaani naomba unisogeze pale. Kweli ndugu yangu, risala pili tunabishana kunisogeza kwenye geti lile.
Asi kumbe unataka story.
Hata kama ni mafuta unamaliza mafuta hapa yanajaa.
Kumbe unataka story, ngoja nimpigie na mimi wife.
Mafuta ya kunisogeza pale kaka, hapa yanajaa hapa.
Ngoja nimpigie wife.
Kaka.
Mambo vipi mke wangu? Mmelipia nini? Sasa hivyo mtakuwa mnapoteza hela kila siku kama mnakuwa hamsikilizi. Nishawaambia, wewe nimekwambia huyo mtoto sio wa kumlaumu. Nimekwambia mtandao wa kutumia ni Airtel.
Kaka.
Sawa?
Kaka.
Una download My Airtel app, My Airtel app. Hiyo application inakurahisishia kulipia vitu vyote. Iwe si unataka kulipia vingamuzi, si unataka kulipia nini, malipo yote unafanya kupitia hiyo nani? Hiyo application.
Kaka. Kaka.
Unanisikia?
Kaka. Kaka.
Ndo narudia kukwambia. Mtaniona mkorofi kesho situmi hela kama sio Airtel, kwa sababu tutakuwa tunapoteza hivyo vitu. Nimekwambia mtandao wa kutumia ni Airtel. Fanya kila unaloliweza, download application huko, kila kitu kinawezekana.
Kaka.
Na My Airtel hapo ni nyepesi kutumia.
Kaka. Kaka. Ah, bwana kaka, nisogeze pale bwana. Naomba nisogeze pale nilipie kwa sababu bado sijalipia na mimi nataka naenda nikafanye vitu vyangu.
Uko serious nikusogeze? Naomba simu. Uko serious nikusogeze?
Naomba nisogeze pale.
Haya. Ukitaka kujua mimi ni binadamu vya kutosha, sawa? Na kushusha hapa, tunatembea wote kwa mguu. Maanake nikikuendekeza Ulipi?
basi silipi.